Kwamba watu 10 wakiwemo wanawake watatu na watoto watatu wamezikwa leo Alhamisi baada ya kuuawa na mashambulizi ya Israel katika miji kusini mwa Khan Yunis na Rafah. Mohamed Abu Huwej amesema mke wake na watoto watatu walikuwa miongoni mwa watu 7 waliouawa huko Khan Yunis jana jioni. Shehe wa Kiislamu aliongoza sala ya mazishi pamoja na kundi la wanaume waliokuwa nje ya hospitali ya Nasser huko Khan Yunis, wakati wanawake na wasichana walikuwa wakilia kabla ya miili hiyo kuchukuliwa kwenda kuzikwa. Wizara ya Afya ya Gaza inasema zaidi ya Wapalestina 41,000 wameuawa katika eneo hilo tangu shambulizi la Hamas la Oktoba 7. Wizara hiyo haikutenganisha ni wapiganaji wangapi na raia wangapi katika hesabu walioitoa. Israel inasema imewaua wanamgambo 17,000 bila ya kutoa ushahidi. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu amelishutumu jeshi la Israel kwa kupiga shule, wafanyakazi wa kibinadamu